Kwenye stori nyingine kwenye Kampa Kampa tena leo, tukikumbusha tu kwamba pesa ipo pale dakika 58 tutakwenda kukupa kiasi ya shilingi 100,000 kwa Watanzania 40 ambao wanasikiliza bao la asubuhi asubuhi ya leo.
Ndio.
Ni namna ya kushiriki
Ni kwenda sehemu ya kufanya miamala, unatuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Utaandika kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku. Utathibitisha ushiriki wako, na baada ya hapo tutakwenda kuzungumza nawe kama ambavyo Irene amesema saa 1 na dakika 58 tutakwenda kuruka na wewe kwenye kile ambacho utakuwa umekipata.
Yanga jana iliingia makubaliano na kampuni ya Mwani na kwa lengo la kusaka vijana 10 wenye vipaji vya kusakata kabumbu. Vipaji hivyo vitapatikana kupitia mashindano maalumu ya timu za vijana wenye umri wa miaka 18 ama chini ya hapo itakofanyika katika viwanja vya TFF Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kama yuko hapa akituambia hasa kuhusiana na hilo ambalo wameliandaa kwa ajili ya vijana hao 10 ambao pia watafadhiliwa kwa msimu mmoja mzima na kulipiwa pale Yanga Soccer School.
Hizi academies na vituo mbalimbali ambao vijana wanakwenda kucheza mpira, tuwatengenezee tournament hawa, tuwatengenezee mashindano hawa, waje washindane, alafu tupate bingwa, tupate mshindi wa pili, tupate mshindi wa tatu, kwa ajili ya kutambua pia na kuvithaminisha hivi vituo na hizi academy. Lakini M1 Coffee Limited wao watakuja kuchagua wachezaji 10 katika project hiyo, na hao wachezaji 10 M1 Coffee Limited watawagharamia kila kitu.
Yes, huyo ni Ali Shaban Kamwe. Tumsikilize sasa mkurugenzi wa upande wa Imani Leonard akituambia hasa kile ambacho anakiamini kwenye kuibua na kusaka vipaji hivi 10, na yeye na kampuni yake wanaweza kuvigharamia kwa msimu mzima ama mwaka mmoja pale Yanga Soccer School.
Zile academy na vituo vyote ambavyo wanaamini wanakuza vipaji vya vijana hawa walioko mtaani waweze kuwasajili na waweze hawa vijana waweze kutokea siku ya Jumamosi ichezwe hiyo tournament, waweze kupatikana vijana clean 10. Sisi kama M1 tutaenda kuwalipia na kugharamia gharama zote kwa muda wa mwaka mzima watakaokuwa Yanga Soccer School, na tunaamini kwenye hawa vijana 10 baadaye watakuwa zaidi na tunaweza tukapata mastaa mbalimbali. Lakini kwa nini tumeamua kujishirikisha na Yanga Soccer School? Ni project ambayo ina sustainability kubwa kwenye mwendelezo mkubwa wa mpira wa miguu hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes, tupo hapa kwenye ligi ya vijana na natamani kufahamu progress ya vijana mpaka sasa kwenu binafsi imefika wapi? Kwa dakika chache tu tukienda kwenye kwingineko, kuibua vijana ni jambo moja, lakini kuwaweka vijana kwenye muhimili wa muda mrefu zaidi ni jambo lingine.
Kwanza ni muhimu watu wakafahamu, si kila kijana anayeibuka kwenye mpira atacheza mpira. Hiyo ni muhimu sana watu wakakumbuka. Na nitakupa mfano mwepesi tu. Hii timu ya kina Noni Madueke ya England ilikuwa na kina Jamal Musiala, Cole Palmer, ilikuwa na Phil Foden, ilikuwa na sampo kubwa ya wachezaji vijana wengi unaowaona sasa hivi. Lakini katika vijana 205 waliokuwa registered kwenye kanzidata yao, vijana 36 tu wapo active wanacheza mpira mpaka sasa hivi kwa kiwango cha juu. Sijui unanifahamu. 205 to 36. Hiyo ni England ambapo anapata kila kitu kinachohusiana na mpira, na walikuwa kwenye academies zinazoeleweka, Man City, Chelsea, Man United, kundi kubwa tu la wachezaji. United generation yao ya kina Adnan Januzaj mpaka sasa hivi wamebaki wawili tu wanaocheza mpira kwa kiwango cha juu. Tafsiri rahisi ni kwamba kukuzwa kwenye mpira haikugarantii wewe kwamba lazima utafanikiwa, lakini ni njia nzuri zaidi ya kuelekea kwenye mafanikio, hasa kwenye nchi zetu ambazo ndio kwanza zinaanza kujitafuta. Lakini kitu gani ambacho wanapaswa kifanya ili vijana hao wawe na tija?
ni kuwapa study na skills tofauti tofauti.
Hicho nafikiri uje utoe baadaye. Hicho nafikiri uje utoe baadaye kwa upana zaidi. Sasa tuende kwenye dunia mpya, huko hakuna mipaka, na kuhakikishia kwamba tukirudi hapa zile pesa ambazo tulikuahidi
Zitatoka.
ya kispoti yaliyo make headline kwenye kwingineko asubuhi ya leo. Tunamalizia kile ambacho ulikuwa unakizungumza kuhusiana na vipaji hivi 10 ambavyo vinakwenda kuibuliwa. Uwepo wa watu ni wengi, nawaza kwenye kusaka hao 10.
Na how fairness itakuwa sijui, lakini nafikiri wao kama ni watu ambao wamekuja kwenye investment watatamani wawe watu wa mpira kweli, ili investment yao iwe na tija. Kwa hiyo na binafsi nafikiri hata vijana watakaobahatika kupata hiyo nafasi wanapaswa kujua kwamba watu wanawaamini, ndio maana wamewafanyia investment, wamewekea pesa ambayo wanaamini itakuja kuleta return kwa siku zijazo, na inawezekana kabisa ikaleta tafsiri ya tofauti kama wataamua kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vile inavyotakikana.
Mimi nilikuwa najaribu kurejea vipindi vya nyuma. Unajua zamani tumekuwa na mashindano mengi sana ya mtaani ambayo yalikuja kuleta wachezaji wengi kwenye mpira wa Tanzania. Utakumbuka kwenye vipindi vya nyuma michuano kama UMISETA, UMITASHUMTA imezalisha wachezaji wengi sana. Kina Diana Lucas kwenye ligi ya wanawake ni miongoni mwa wachezaji waliopita huko. Kina Kevin John hao tunawazungumza, kina Dickson Job wamecheza UMISETA na wamefanya vizuri. Kuna golikipa mmoja wa Tanzania Prisons, golikipa namba 2 amepita kwenye UMISETA, amefanya vizuri.
Adili Buha.
Yes, Adili Bua, Baraka mara nyingi ni miongoni mwa mazao makubwa ambayo yamepita kwenye hiyo michuano, lakini sasa hivi imepoteza nguvu.
Sure.
Ukija kushuka chini huku mtaani ambako kumezalisha pia wachezaji wengi ambao hawajapita academy, hawajapita shule, lakini wanacheza mpira. Kulikuwa na michuano mingi sana, miongoni mwao ilikuwepo Copa Coca-Cola. Ni michuano ambayo ilizalisha watu wengi sana ambao wamekuja mtaani na wakuja kuleta Rising Stars, imekuja kuleta vitu vingi sana ambavyo tumekuja kuviona vipaji vya mpira.
Imelea Rising Stars.
Sasa kupotea huko kulisababisha hata michuano ya ligi ya vijana kutokuwa na mvuto sana, kwa sababu vijana walikuwa wanatoka, lakini sio vijana wale ambao unaona kabisa hawa hapa wana vipaji vya mpira. Tukatae tukubali, Tanzania mchezaji asipokuwa na kipaji cha mpira ni ngumu sana kucheza mpira, kwa sababu hatuna academy za kufundisha watu kucheza mpira. Mtu akiwa anaangalia Pogba anaweza akasema Pogba ni kipaji tu, lakini ile ni academy material. Kapitishwa kwenye academy, akina Jean Ahoua wamepitishwa kwenye academy na sasa hivi ni wachezaji wakubwa ambao unamuona kweli ni mchezaji mkubwa mpaka unahisi hiki ni kipaji cha mpira, lakini wale ni miongoni mwa watu ambao huwezi ukafananisha na vipaji kama vya kina Lionel Messi. Ni watu ambao sawa wamepita kwenye academy, lakini automatically yeye ana kipaji cha mpira.
Amezaliwa acheze mpira.
Ehe. Kwa hiyo kwa Tanzania tuna hao wachezaji wengi sana ambao ni vipaji vya mpira. Kwa hiyo kupita kwenye timu za vijana UMISETA vilikuwa vinawasaidia ule ukipaji wake uonekane sasa kwenye njia za nini? Njia za mpira. Kwa hiyo mimi naamini kama Yanga watatilia maanani kile kizazi cha kina Mkude ambacho kilizalishwa Simba, sasa hivi ni story wa kina Selemani Matola tunawazungumza, ndivyo ambavyo sasa Yanga atakuja kuwazungumza huko mbeleni kama wataamua kuwa serious na kuweza kuwekeza akili kubwa, nguvu kubwa na jitihada za kuzalisha wachezaji ambao watakuja kuzungumzwa baadaye. Na bahati nzuri kwa haya makampuni ambayo yanaingia sasa hivi, wakifanya kitu serious, kesho na kesho kutwa watabaki wanazungumzwa kwenye haya mazingira ambayo tunawazungumza akina Matola na uzalishaji wao. Yaani sasa hivi tunavyozungumza akina Rising Star ndio utakuja kuzungumza haya makampuni ambayo yanaingia sasa hivi kama yatakuwa serious kuzalisha wachezaji, kwa sababu utakuja kuangalia amepita wapi, utakuja ugundua tunamrifaa bwana kwenye wale wachezaji 10 ambao walizaliwa na ili kampuni ambayo ilikuja kufanya hivi likachukua wachezaji, weka mashindano, wachezaji 10 ambao walizaliwa, watatu bwana ndo hao wanacheza sasa hivi Simba, au wawili wanacheza Yanga, wamepita hapa kwenye timu yao ya vijana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo watu wanaweza wakaweka userious, haiwalipi leo, lakini kesho na kesho kutwa watakuja kuzungumzwa kwenye ukubwa huu ambao tumeumisi sasa hivi kutoka kwenye michuano ambayo imepita hapa kipindi cha nyuma na sasa hivi ipo tunaizungumza wachezaji ambao wapo wamezaliwa kupitia huko.
Sawa, kuibua vipaji kumekuwa kuna changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni wapi pa kuwapeleka sasa baada ya mshawaibua. Nimeona hao 10 wataenda Yanga Soccer School, lakini Hofu yangu ni mwendelezo sasa. Inabidi siku tuje tukae hapa na hao waendeshaji wa Yanga Soccer School tupate kwa upana wao wanawaendeleza vipi, kwa sababu ni kwa umri fulani, si ndio?
Mm.
Ni chini ya miaka 18. Baada ya hapo sasa kuna wengine ndo wana miaka 17 hivi sasa. Wanaendelezwa vipi baada ya kuwa ama ya kutoka Yanga Soccer School?
Sahihi kabisa, lakini nafikiri pia ni jukumu sasa la wazazi pamoja na wachezaji wenyewe kutafuta management ambazo zitawasaidia pia, kwa sababu hata huko kwenye level ya vijana haina maana kwamba utaishia hapo. Kuna wakati ambao mtu anamaliza pale umefika miaka yako 19, 20 ya kutoka academy, unatakiwa kwenda kupambana mtaani, unakuta mtu hajaiva vya kutosha.
Sure.
Sasa lakini mchakato kama utakuwa bora kwenye utafutaji, maana yake watakuwa wanatosha kwenda kucheza sehemu yoyote na wakati wowote. Kwa hiyo hicho ndio kitu bora, lakini pia lazima kuwe na clear vision kwamba target ya hiyo academy ni kuzalisha wachezaji wa aina gani, wachezaji watakaotumika tu, watakao fit kwenye mahitaji tu ya hapa nchini, wachezaji watakao fit kwenye levels za juu, na je, wakitakiwa kuuzwa watakuwa wanauzwaje? Lazima kuwa na modality iliyonyooka. Ikiwa hivyo itakuwa ni rahisi sana. Lazima ijulikane hiyo ni academy ya kibiashara ama ni academy ya kuzalisha wachezaji kwa ajili ya timu kubwa.
Sawa, saa 2:10 kwa majira ya Afrika Mashariki, wakati Cheo anapambana kutoa fulusi, wanasema wenyewe sasampa something, wana majina mengi ya kuita fedha, lakini mwisho wa siku ni fedha.
Mm.
So mi nitasoma comment chache za pale YouTube. Yuko hapa anasema, anaitwa Maximilian William, anasema watu wa KMC jamani.